Hakuna kitu kibaya kama unafiki. Unafiki ni mbaya. Siku moja nilisema bora mtu awe anafanya dhambi zingine, mnaweza hata kumsaidia. Akiwa mlevi mtamuombea, maana mtamkuta amelewa. Akiwa maraya mtamkuta kwenye kona na wapi. Akiwa hivi mtamuona, mtafika mahali mtakuwa mnamuombea. Lakini mnafiki ni mtu hatari. Unaweza ukala naye, ukacheka naye, mpaka wakati mwingine ukamwazima na mtaji, ukafanya naye biashara, lakini kumbe ni mtu hatari. Mnafiki ni mtu wa ajabu. Sasa fikiria, yeye Sauli hakutaka kuwa mnafiki. Aliamua kuchukia Ukristo 100%. Mimi pia ile roho pia naipenda, ya mtu ambaye ameamua kujipambanua 100% kwamba yeye yuko hivi, kuliko watu ambao wanapinga mambo ya kiroho alafu wako humo ndani. Ni watu hatari. Yaani mtu anapinga wokovu alafu yumo kanisani anasifu. Yaani ni kama vile mtu anasema mimi nguruwe sili na kunywa supu yake. Sasa kama nyama ya nguruwe huli, unakunywa supu yake, wewe si ndo mulaji kabisa? Kwa sababu wewe ndio unakula vitamini vyote. Sasa wako watu hawataki wokovu, ila wanataka nyimbo za wokovu. Wanataka supu yake. Ndio hawa wanaimba, mwambie jirani yako ya kwamba nimeokoka. Tumwambie nani? Kwamba umefanya nini? Nimeokoka. Umeokoka sasa? Hapana, bado, bado. Sasa mbona unasema unaimba pambio, mwambie jirani yako ya kwamba ni hai pambio tu tunaimbaga kanisani. Sasa kama haikuhusu unaimba ya nini? Wewe umekataa nguruwe, tuachie na supu. Mbona unatujazia kiwingu kwenye foreni ya supu? Wenzako tunaokula nyama tunakosa supu, wakati wewe umekaa foreni nyama huli unataka supu. Yaani mambo ya wokovu hutaki, lakini nyimbo za wokovu unaziimba kila siku. Akaja Yesu kuniokoa, na, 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 na. Hebu wale waliokwenda shule la kwanza mpaka la saba, punga mkono. Ulikuwa na mwalimu wa Kiswahili? Alikufundisha mambo ya nyakati, uliopita, uliopo na ujao. Mliokwenda sekondari mpaka vyuo, mlikuwa na masomo ya Kiingereza? Mlijifunza mambo ya tense, kwamba kuna past, kuna present, kuna future. Sasa unaposema akaja Yesu, kipindi gani? Maana yake kilicho kuniokoa. Maana yake kipindi kilichofanya. Unafika kwenye korasi, sikilizeni furaha yangu, maana tayari umeshafanya nini? Sasa wewe hujaokoka unasema akajaye. Unaimbaje past wakati present bado? Yaani wewe kwenye hizo nyimbo usiseme aka, useme atakuja Yesu kunio, maana bado. Unasema nalipotea, kipindi gani? Kilichopita. Akaja Yesu kunio, kipindi kilicho. Sasa unaimbaje past wakati present bado? Usiseme nali, sema nimepotea kwenye michepuko, nimepotea kwenye viroba, atakuja Yesu kuniokoa. Maana we bado hujaokolewa. Usiimbe nyimbo za wenye nazo. Wenye nazo waachie wenye nazo. Wako wenye hizo nyimbo hata kutusumbua. Amen. Ndio wale ambao siku moja nikasema wako watu yuko gerezani alafu anaimba wimbo wa uraiani. Yaani yuko gerezani amevaa kakaputula kana na katisheti kana miaka, alafu anasema mimi niko huru uraiani. Wakati usiku mifuko ya serikali inamsubiri, miaka iko pale. Unaimbaje nyimbo za watu? Sikia, inawezekana kwanza. Zamani tulikuwa hatutoshi kwenye kwaya, Hatutoshi kwenye nyimbo, ndio maana tuliazima wengine watusaidie sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu. Safari hii tunatosha, tumekamilika. Wale mliotusaidia kuimba nyimbo za kiroho mtupishe, kakae kule. Nyimbo za wana wa Mungu waimbe wana wa Mungu. Unaimbaje nyimbo za watu waliookoka wakati wewe bado hujaokoka? Amen. Haleluya. Ndio maana siku moja nikawauliza Wanyakyusa. Wanyakyusa wana liwimbo lao fulani hivi. Wanalimbaga makaburini kule au baada kwenye msiba. Sasa ni tafasiri kwa Kiswahili kwa sababu sio wote Wanyakyusa hapa. Kwa hiyo unajua nawe tafasiri inapoteza ladha kidogo, lakini utaelewa. Kuna wimbo mmoja wanaimba hivi: sijui nikawe na nani mule kaburini, sijui nikawe na nani mule kaburini, watakapouweka mwili wangu mule kaburini. Sasa mimi nawaulizaga Wanyakyusa, unatuuliza sisi ukawe na nani? Yaani sisi ndo tukutafutie wa kwenda kuwa naye. Kwani sasa hivi uko na nani? Yaani unaamua kumwacha mwenzako ambaye mnaishi wote, sasa umemgeuka. Watoto wadogo wale kwenye dimba dimba wanasema unamsambu shetani. Unamgeuka shetani. Unasema sijui nikawe na nani. Ukawe na nani? Biblia inasema wazi, walio katika Kristo Yesu watakapokufa watakufa pamoja naye, watakapofufuka watafufuka pamoja naye. Wale walio katika Kristo Yesu, kwa maana ile ile hata walio katika shetani watakufa pamoja naye, wafufuke pamoja naye. Sasa leo unatuuliza sisi ukawe na nani?